Uhali gani mwanafamilia, na natumai buheri wa afya tele kabisa. Sasa ni kwamba mwanafamilia, kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza, tuendelee kukukumbusha kwamba usisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video, kwani ukifanya hivyo utakuwa kwanza kabisa kupata update na taarifa zetu za michezo ambazo tutakuwa tunakuwekea kwenye YouTube channel yetu, na pia utakuwa mwanafamilia wa kudumu kwa kupitia YouTube channel yetu. Sasa ni kwamba tukiangazia kunako football, hasa swala zima la michezo. Sasa tukiangazia kunako klabu ya Wekundu Msimbazi, yani Simba Sports Club, baada ya siku za hivi karibuni kuja au Wekundu Msimbazi baada ya kuja na taarifa mpya ya kwamba kumekuwa na mabadiliko hasa kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi kwa wale wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Sasa miongoni mwa watu ambao walirudishwa kwenye bodi ya wakurugenzi ni pamoja na mwanadada Barbara Gonzalez ambaye alishawahi kuwa miongoni mwa viongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi kwenye misimu kadhaa ambayo ilikuwa ilipita, lakini baadaye alikuja kujivua ngazi hiyo na hakikufahamika chanzo hasa cha kufanya mwanadada huyo kujivua hiyo ngazi. Sasa ni kwamba baada ya mwanadada huyo kurudi, sasa kumekuwa na minong'ono hasa kwa yule ambaye alikuwa ni miongoni mwa viongozi au wajumbe wa kamati ya bodi ya wakurugenzi kunako klabu ya Wekundu Msimbazi, namzungumzia Tryagain, ambapo baada ya Barbara Gonzalez kurejeshwa kwenye klabu ya Wekundu Msimbazi kuwa miongoni mwa viongozi au wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, kumeibuka maswali kuhusiana na Tryagain ambaye ameonekana nafasi hiyo kuvuliwa na nafasi hiyo kuchukuliwa na Barbara Gonzalez, na kitu ambacho kimewezua taharuki kubwa kwa baadhi ya mashabiki hasa kuhusiana na namna Tryagain alivyo tolewa kwenye ngazi hiyo na kujulikana chanzo kwa ujumla. Kwa hiyo kumekuwa na pande mbili, yani kwa mashabiki na hasa kwa mashabiki, na kumekuwa na wale ambao walikuwa wana imani au bado wanahitaji kumuona Tryagain akiwa bado katika nafasi yake ambayo aliyokuwepo, na kuna wengine wamefurahishwa kutokana na kile ambacho Tryagain kutolewa kwenye nafasi hiyo. Sasa mwanafamilia, ni kwamba nikukumbushe au niendelee kukumbusha kwamba kwa yule ambaye ni mara yake ya kwanza kutembelea kwenye YouTube channel yetu, basi tumkumbushe asisahau kubofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe hapo chini ya video ili uwe mwanafamilia wa kudumu wa channel yetu, na pia usisahau kutuwekea maoni yako.